Karibu kabisa mtazamaji wa TBC1. Leo hii katika Kiswahili Mtaani tumeweza kukufikia na kuwafikia wananchi na wakazi wa hapa Kimara. Na siku ya leo tuna nini? Leo tuna maneno ya Kiswahili ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Haya maneno ya Kiswahili ni mepesi tu, na haya maneno tunakwenda kujua tafsiri yake na ambayo tumezoea kuyasikia kila siku. Kiswahili Mtaani ni kipindi ambacho huwa kila siku kinakuletea na kukufahamisha juu ya tafsiri sahihi ya maneno ya Kiswahili na kuweza kutambua kwa urahisi maneno ya Kiswahili. Na Kiswahili Mtaani pia tunakuwa na wataalamu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa ambalo huo wanakwenda kutupatia tafsiri sahihi yale maneno ambayo tunakuwa tumeyasikiliza na wakazi wa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa siku ya leo tupo hapa Kimara na nimeongozana na wataalamu mbalimbali, na hapa tutakwenda kuwasikiliza wananchi wanafahamu juu ya tafsiri gani, wanajua nini maana ya maneno ambayo wamezoea kuyasikia na kuyatumia kila siku. Mimi ni Runama Mbai, twende tukaungane nao. Kwa siku hii ya leo nimekutana na Bwana Michael, tutakwenda kujua yeye anafahamu nini juu ya maneno haya ya Kiswahili. Mr. Michael, kwema?
Kwema, vipi hali kaka?
Salama kabisa, kwema na kazi.
Asante, pole na majukumu.
Asante. Tuna maneno matatu. Kuna neno papatu, papata na papatiko. Katika maneno, neno papatu wewe unafahamu vipi?
Neno papatu, kwa ninavyofahamu mimi, neno papatu ni kufanya kitu ambacho haujakitarajia kwa wakati huo. Unaweza kusema ndo neno papatu. Tafsiri ya
Na ukisikia neno papatiko
neno papatiko ni labda kama hivi mimi na wewe tunazungumza, akaja mtu hapa naye anataka kushika mic, anataka kuzungumza kabla hajapewa muda wa kuzungumza, na maana amelipapatikia hili jambo, hajui kwanza tunazungumza nini au tunafanyaje. Ndio maana
na neno papata tafsiri yake ni nini?
neno papata, hiyo bado sijalijua tafsiri yake.
Ila ukifikiria kidogo unaweza ukapata.
Kwa kufikiria sana naweza nikapata, ila kwa sasa hivi sijajua bado hii papatu.
Haya, asante sana. Huyu alikuwa ni Bwana Michael. Sasa twende kwa mwingine tukajua yeye anafahamu vipi juu ya maneno haya. Wanakufahamu kama John nani?
Mimi nafahamika kwa jina la Robert John Matovu, ambaye ni kiongozi wa madereva bodaboda au maafisa usafirishaji katika eneo la Kimara Mwisho.
Asante sana. Leo tuna maneno matatu ya Kiswahili ambayo tunahitaji kujua maana yake kwa Kiswahili. Tuna neno papata, papatu na papatiko. Tukianza na neno papatu, wewe unafahamu vipi?
Neno papatu. Neno papatu huwa liko kwenye maana ya kwamba mtu ambaye anakuwa ana uharaka wa kutafuta kitu haraka haraka, anakuwa na papatu papatu. Kwa maana ya kwamba ile papatu yake ambayo anaiendea yawezekana akafanikisha au asifanikishe. Ina maana ni mtu ambaye ana uharaka wa kupata kitu.
Na ukisikia neno papatiko unalifahamu vipi?
Neno papatiko ina maana linakuwa kama limebadilika tu kutoka kwenye papatu kurudi kwenye papatiko.
Papatiko.
Ina maana kama mtu anayeharakishiwa. Ndio naweza nikawa nalifahamu kwa staili hiyo.
Na ukisikia neno papata sasa, papata unafahamu kama vipi?
Papata. Papata kidogo kwangu bado sijautafakari msamiati huo kujua undani wake, kiongozi.
Haya, asante sana. Sasa baada ya kuwasikiliza hawa, unajua nini kinafuata? Twende tukawasikilize wataalamu wakatueleze juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili. Sasa tunakwenda kuungana na wataalamu wetu kutoka BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa, ambapo watakwenda kutuambia juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya. Kusanja Emmanuel Kusanja, mtaalamu kabisa. Ndio. Kuna wananchi wa hapa Kimara wameeleza juu ya tafsiri ya maneno matatu. Kuna neno wameeleza tafsiri yake juu ya neno papatu, papatika na papata. Kwako wewe, tundo katueleze juu ya tafsiri ya neno papatu, papata na papatika. Kwako Kusanja.
Naam, labda tuanze na papatu. Papatu, hizi ni shida au madhira ambayo mtu huyapitia katika maisha akitaka kukamilisha malengo yake. Yaani ni mambo ambayo anakutana nayo, inawezekana ni vikwazo, milima na mabonde anayekutana nayo katika maisha. Anataka kukamilisha malengo yake katika maisha, lakini anakutana na Vizuizi hivyo, mambo magumu anakutana nayo hivyo. Na ndivyo maisha yalivyo, maana kila gumu moja linakufundisha kupata wepesi wa linalofuata, ambalo linalofuata pia inaweza kuwa ni gumu pia. Kwa hiyo papatu papatu au papatu ni yale madhira, shida ambazo mtu anapitia kukamilisha malengo yake katika maisha.
Twende kwa neno papatika.
Papatika, papatika hii ni unaisha kumwona samaki. Samaki akitolewa kwenye maji,
Yule samaki huyu wa angali mkunje angali mbichi.
akitoka kwenye maji akiweka nje, ni ya bahari au ya ziwa, utaona jinsi anavyokuwa anarukaruka hivi, anapapatika, anapapatika. Kwa hiyo kupapatika ni kutokuwa na utulivu, unarukaruka bila kuwa na utulivu. Inaweza kuwa ni kupapatika. Lakini pia unaweza ukalichukulia kama ni neno ambalo linakuwa linampa, linaleta neno ambalo linafanania kama papatika, lakini inakuwa ni papatiko ambalo ni wasiwasi. Nakuta mtu anapata wasiwasi au jambo la fulani hivi ambalo unaweza kuwa unataka kulifanya, lakini utendaji wake unaweza kutia shaka, unapata wasiwasi. Lakini papatika niko namna hiyo kwamba ni kujirusharusha na rukaruka bila kuwa na utaratibu wa urukaji wako. Unakuta unapapatika papatika hivi. Bwana kuku baada ya kumchinja na kumponyoka mchinjaji basi alipapatika. Naona anapapatika anarukaruka anaenda huko mbali huko. Kwa hiyo ndio maana ya papatika.
Neno la mwisho ni papata, kwako mtaalamu.
Papata. Papata ni kupiga. Inaweza kawa unataka kumpiga mtu makofi na bwana nitakupapata, nitakupapata. Kwa hiyo kupapata ni kupiga. Halina maana kubwa zaidi, lakini bwana amempapata yule bwana. Alikuwa anapita pita pale, amemkataza usipite hapo, lakini akaweka jeuri. Sasa akampapata makofi mawili matatu, akili ikamkaa sawa. Kwa hiyo kupapata inakuwa ni kupiga.
Haya, huyo alikuwa ni Kusanja Emmanuel Kusanja, mtaalamu kabisa kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa. Tumeweza kusikiliza na kusikia tafsiri sahihi ya maneno haya. Twende tukawasikilize wananchi wengine wa hapa Kimara wanafahamu nini juu ya maneno ya Kiswahili. Hii ni Kiswahili Mtaani, mtazamaji wa TBC, na sasa tunakwenda kusikiliza sasa tafsiri ya maneno haya kutoka kwa wananchi wengine hapa. Tuna maneno mengine matatu, tuna nadra, tuna shaka na tuna mashaka. Wao wanafahamu vipi? Mr. Habari?
Njema, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Wanakufahamu kwa jina gani?
Dennis Mayemba.
Dennis?
Mayemba.
Okay, Bwana Dennis Mayemba, tuna maneno matatu ambayo yamezoeleka hapa mtaani au hapa Kimara. Tuna neno nadra, shaka na mashaka. Wewe unafahamu vipi tukianza na neno nadra?
Neno nadra kwa namna mimi ninavyolifahamu na jinsi ninavyolitumia siku zote, na nadra manake adimu au mara chache, chache, mara chache.
Okay. Kwa hiyo na ukisikia neno mashaka ni nini?
Sina hakika kama neno mashaka ni liko sahihi zaidi au la, lakini tunalitumia, tumezoea kulitumia mtaani. Mashaka manake hofu, hali ya kusitasita, naweza kuzungumzia namna hiyo.
Na ukisikia neno shaka sasa, shaka inakuwa ni nini?
Nadhani kwa mtazamo wangu mimi, sijajua kwa watumiaji wengine wa Kiswahili wanaweza kusemaje. Neno shaka na mashaka, mojawapo linaweza likawa sio sahihi, mojawapo, ila sijajua ni lipi, mashaka au shaka.
Okay.
Kwa mfano, sema anaona mashaka, ninaona shaka. Katika hizi sentensi mbili nimezungumza neno mashaka na neno shaka, lakini maana ya mimi mzungumzaji ni ile ile, kwamba ninaona hofu, nina hali ya kusitasita, sina imani.
Haya sasa. Hii ni Kiswahili Mtaani na nadhani mmeweza kumsikia vema. Tuende kwa mwingine akatuambie yeye anafahamu vipi juu ya maneno haya. Habari.
Mzuri bana.
Wanakufahamu vipi kwa jina lako hapa Kimara?
Mi jina langu naitwa Ustadhi Mangi.
Ustadhi Mangi.
Mangi.
Ustadhi Mangi, tumezoea kusikiliza maneno kadhaa kadhaa ya Kiswahili ambayo yamekuwa yakizoeleka mitaani na kote tunapotumia, lakini tunahitaji kujua fasiri yake sahihi.
Twende ukatuambie juu ya maneno haya, tuna mashaka, shaka na nadra.
Kuna mashaka.
Tukianza, kuna mashaka, shaka na nadra.
No.
Tukianza na neno nadra kwa Kiswahili ni nini?
Nadra chache.
Chache.
Nadra, huyu mtu nadra, yani kama kitu kupotea, kuadimika. Kitu cha kwanza nadra, hii kitu nadra, kuadimika au kimepotea, hakionekani, au kuadimika au chache.
Na tuna neno mashaka.
Mashaka ni wasiwasi, yani kitu na mashaka naye na wasiwasi naye. Mashaka ilivyozoeleka ni wasiwasi, lakini vile vile kuna baadhi ya sehemu huku barabara hii ya Bonyokwa, kuna sehemu tunakoshukia naitwa kwa mashaka.
Haya, na tuna neno sasa linaitwa shaka. Lenyewe tunalifahamu vipi kwa Kiswahili?
Shaka, huyu mtu namtilia shaka, yani hofu inaingia kama hofu, na shaka naye huyu na hofu naye, shaka hofu.
Ustadhi, asante sana. Wamekuita Ustadhi nani tena?
Ustadhi Mangi.
Ustadhi Mangi.
Na shaka na hofu vile vile, hata katika vitabu vya ibada ipo. Hofu ina maana woga. Woga.
Haya, asante sana. Baada ya kusikia tafsiri ya maneno haya kutoka kwa wananchi wa hapa Kimara, twende tukawasikilize wataalamu. Je, watuambie haya maneno yana maana gani kwa usahihi? Haya bwana, baada ya kusikiliza wananchi wa kutoka Kimara, twende tukapate tafsiri sahihi juu ya maneno haya ya Kiswahili. Bwana Daniel Mkate, kwema kabisa, salama kabisa.
Naam. Kwema, habari ya uzima? Karibu tupo.
Leo kwenye Kiswahili Mtaani, wananchi wa Kimara wameeleza tafsiri ya maneno matatu. Tuna neno nadra na tuna neno mashaka na tuna neno shaka. Kwako mtaalamu kutoka BAKITA, twende ukatueleze, tukianza na neno nadra.
Neno nadra ni neno la Kiswahili ambalo lina maana ya chache sana. Kwa hiyo watumiaji wa lugha wamekuwa wakichanganya maneno haya na neno agharabu. Lakini neno nadra tunalitumia pale ambapo tunamaanisha kitu kinapatikana kwa ugumu au hakipatikani kwa urahisi, maana yake kinakuwa kichache. Ndio tunatumia neno nadra. Kwa hiyo neno nadra maana yake ni chache sana.
Na tuna maneno mawili ambayo yanaonekana kufanana. Tuna neno shaka na mashaka. Kazi kwako.
Neno shaka kwanza si umoja wa neno mashaka, na wala neno mashaka si wingi wa neno shaka. Ni maneno mawili yenye maana mbili tofauti. Tukianza na neno shaka, neno shaka ni hali ya wasiwasi anayokuwa nayo mtu kutokana na kukosa uhakika wa jambo. Sawa? Ndiyo maana ya neno shaka. Kwa hiyo maneno ambayo yanafanana na neno shaka, unaweza ukasema mfano neno wahaka, sawa, au neno tashwishwi, au neno tuhuma, sawa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yanafanana na neno shaka. Kwa hiyo ni maana yake ni ile hali anayokuwa nayo mtu lakini ya wasiwasi, lakini kutokana na kukosa uhakika wa jambo ambalo analizungumzia. Hapo tunasema ni shaka. Ndio maana kwenye sentensi naweza nikasema labda nina shaka na utendaji kazi wako kwa sababu sina uhakika. Lakini tunapozungumzia neno mashaka, kama ambavyo nimekuambia mwanzoni, ni neno ambalo linajitegemea kabisa kimaana. Mashaka ni matatizo anayokabiliana mtu katika maisha, au ni matatizo, changamoto, shida, tabu ambazo mtu anakabiliana nazo katika maisha. Ndio maana ya neno mashaka. Baadhi ya maneno yenye maana sawa na neno mashaka inaweza kuwa masaibu, tumezoea kuzungumza, dhiki, tabu, shida na vitu kama hivyo.
Watazamaji wa TBC, hii ni Kiswahili Mtaani na nadhani mmeweza kumsikiliza Daniel Mkate, mtaalamu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Sasa twende tukawasikilize wananchi wengine wa kutoka hapa Kimara wanatuambia nini juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili. Hii ni Kiswahili Mtaani.
Na mtazamaji wa TBC, hii ni Kiswahili Mtaani. Sasa baada ya kuwasikiliza wataalamu wetu kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, sasa nimekutana na ndugu yangu mwingine hapa ambaye yeye sasa atakwenda kutuambia juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya mengine. Miza hapo, habari?
Salama salama.
Wanakufahamu kama nani hapa Kimara?
Rajabu Mohamed Kondo.
Rajabu?
Mohamed Kondo.
Mr. Rajabu Muhammad. Tuna maneno matatu ya Kiswahili. Tuna neno aghalabu, tuna neno saini na sahihi. Tukianza na neno aghalabu, wewe unafahamu nini?
Aglabu kwa maana kwamba nachofahamu kwamba nimeenda kumwazima mtu hela, labda mathalan nataka 100,000, lakini yule mtu amenipatia 50,000, kwa maana kwamba na maanisha kwamba afadhali, kwa maana nimepata, nilikuwa nataka kikubwa lakini nimepata kidogo. Kwa kwangu mimi aghalabu, kwa maana aghalabu ni afadhali naenda kutatua kidogo tatizo langu ambalo limenikabili mbele yangu. Kwa ndo
Na neno unaposikia neno saini, saini ni nini?
saini, kwa maana nitakuwa ni saini sehemu ambayo jambo langu ambalo nataka kulifanya liwe kwenye ukamilifu, lazima ni saini pale ndio liweze kuwa kwenye ukamilifu zaidi.
Na ukisikia neno sahihi?
Sahihi. Sahihi kwa maana kwamba ninaposema bwana, mimi bwana, hii nyumba ya kwangu ni kweli ni sahihi, ni ya kwangu.
Okay.
Ehe.
Haya, asante sana. Tulikuwa na Mr. Rajabu, Okay, tulikuwa na Mr.
Naam, naam, naam.
Rajabu hapa amekwenda kutueleza juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya. Twende tukaungane na mwingine atuambie yeye anafahamu vipi juu ya maneno haya. Hii ni Kiswahili Mtaani. Hapa Kimara wanakufahamu kama nani?
Hapa Kimara nafahamika kwa jina kama la Zefania Erasto Vegula.
Nani?
Zefania Erasto Vegula.
Mr. Zefania. Tuna maneno ya Kiswahili tunahitaji kujua tafsiri yake sahihi. Kuna neno limezoeleka aghalab, saini na sahihi. Tunahitaji kujua maana yake. Tukianza na neno aghalabu ni nini?
Agrab kwa jinsi ninavyojua mimi ni kitu kama tuseme kama ni nadra, ninavyojua mimi kwa wazo wangu mimi ni kitu ambacho ni nadra ukipata. Kwa mfano utafuta kitu fulani sokoni, kama aidha sokoni kikawa kimeadimika, umeelewa? Sasa kitu hiyo ndio tafsiri yake ni agrab, yani ni kitu ambacho nadra. Kwa mfano kwa kitu wakitafuta sehemu kikawa kimeadimika kipatikane, au kitu fulani ambacho kwa msimu ule hakipo, tunasema ni nadra. Ni kama kitu nadra, ni nadra, kitu ambacho yani hakipatikani kwa urahisi kwa muda ule.
Haya, twende ukatueleze juu ya tafsiri sahihi ya neno saini. Saini.
Saini ninavyojua mimi ni sema ni mazuri sana, ila ninachojua kwa mfano leo hii nimeenda kuomba kazi kwenye kampuni, si ndivyo? Tushakuwa tumekubaliana kila kitu, tushamaliza kwa chini kwa kipengele cha cha kusaini, yani mshakubaliana kila kitu, mshamaliza. Kwa lazima uweke sahihi kwa ajili ya mkataba wako, yani kuhakikisha kwamba wewe sasa wewe yani kwamba kuhakikisha kwamba wewe tayari ushakubalika. Kwa hiyo lazima ofisi iweke sahihi, saini na mimi niweke saini yangu. Baada ya hapo najua mkataba uko tayari.
Na neno sahihi, sahihi ni nini?
Sahihi, saini ni vile kwamba umefanya kitu yani kwamba umefanya kitu kwa yani kwa weledi. Kwa mfano umepewa kazi, mfano labda umepewa kazi na mwalimu, umeelewa? Baba umeuliza swali ukajibu kama inavyotakiwa, basi ndio neno sahihi. Umefanya kitu sahihi, yani umefanya kitu ambacho ni sahihi, ni kweli kweli. Labda umeuliza swali na mwalimu vizuri na mwalimu akupa swali umelijibu inavyotakiwa kwa patiki, basi ndio sahihi.
Na mtazamaji wa TBC, hii ilikuwa ni Kiswahili Mtaani na nadhani mmeweza kuwasikia vyema kabisa. Sasa twende tukapate tafsiri sahihi kutoka kwa wataalamu wetu ili wakatueleze juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya. Baada ya kuwasikiliza na kusikiliza tafsiri za maneno haya ya Kiswahili kutoka kwa wananchi wa hapa Kimara, sasa twende tukaungane na Bwana Emmanuel Kusanja, mtaalamu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Twende ukatueleze sasa tafsiri sahihi ili tuone, je, wananchi hawa wapo sahihi ama kuna kitu tunahitaji kuongeza. Tuna maneno matatu. Tuna neno aghalab, tuna neno saini na tuna neno sahihi. Kazi kwako. Tukianza na neno aghalab.
Sawa. Neno aghlab ni neno ambalo asili yake ni Kiarabu, lakini linamaanisha mara kwa mara ama mara nyingi, na kinyume chake ni nadra. Yaani kama jambo linapatikana mara kwa mara, unasema kwamba matunda Fulani hupatikana mara kwa mara sehemu fulani. Sasa baada ya kutumia neno mara kwa mara, unaweza kusema aghlab. Unaweza kusema maembe aghlab yanapatikana katika mikoa fulani fulani ukaitaja. Ehe, lakini ukiwa upatikanaji wake ni mchache, yani sio wa mara kwa mara, hiyo tutasema ni nadra. Kwa hiyo aghlab maana yake ni mara nyingi, mara nyingi zaidi au kwa wingi. Tutasema ni aghlab. Lakini kuna maneno ambayo yanasumbua watu. Neno saini na sahihi huwa yanasumbua watu, lakini si kwa ubaya, ni kutokana na jinsi ambavyo mwanzo mapokeo yalivyokuwa. Neno ambalo liliaminishwa kwa watu kama kuweka alama ya kuthibitisha kwamba jambo ni la mtu au ni yeye ndio amefanya hivyo, kama kwenye maandishi au kwenye umiliki wa kitu. Watu walikuwa wanasema bwana, weka sahihi yako, lakini ile sahihi ni kinyume chake ni kosa. Sahihi kinyume chake ni kosa. Kwa hiyo sahihi ni uhalisia na ukweli wa jambo fulani, kwamba hili bwana, hili ni sahihi. Lakini saini inatokana na neno la Kiingereza ambalo linaitwa sign. Kwa hiyo ni ile hali ya kuandika kwa kuthibitisha kitu, kama huyu anayeandika ama ndiye mwenyewe aliandika au ndio mmiliki wa hicho kitu. Kwa hiyo anaweka ile alama ya kuonesha umiliki wake, na saini wazi hazifanani, lazima saini iwe moja. Na mtu anayeghushi akaandika saini ya mtu mwingine anaitwa mbini. Mbini anaiba kwa ajili ya kuandika kwenye nyaraka za watu wengine au kupitisha jambo fulani, kufanya jambo fulani lipite. Yeye anatumia kuiba saini ya mtu mwingine, anaitwa mbini. Kwa hiyo saini inatumika kama jinsi inavyotumika neno la Kiingereza inaitwa sign. Kwa hiyo ukisikia kuna mtu alizungumzia habari za kusaini kwa wachezaji, hapo ndo tunasema kwamba mchezaji yule ametia saini yake. Kutia saini ndio tunamaanisha hivyo, lakini sio kutia sahihi. Ndio maana mtu anamwambia tunamsainisha, hatumsahihishi. Ukimsahihisha maana yake unamfanya umsahihishe afuatane na uhalisia na ukweli wa jambo fulani kutoka kwenye kosa ambalo amekuwa amelifanya. Kwa mfano anaweza kusema mtu jambo ambalo linaweza ni tofauti, sasa unataka kumwambia ule ukweli wake, ndio unamsahihisha sasa. Kwa hiyo neno saini ndilo ambalo linatumika kwenye kuweka kwenye nyaraka alama zile ambazo zinamthibitisha mtu mmiliki au mwenye hicho kitu.
Shukran sana Mr. Kusanja, Emmanuel Kusanja. Huyo alikuwa ni mtaalamu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Tumeweza kuwasikiliza vyema kabisa tafsiri sahihi ya maneno ambayo tulikuwa tunayasikiliza na kuyasikia na tumeweza kuyatumia mara kwa mara na hatujui tafsiri yake. Kiswahili Mtaani ndio kipindi pendwa kabisa ambacho kinakusaidia wewe mtazamaji na Mtanzania ama mgeni ambaye anahitaji kujifunza Kiswahili ili kuweza kukifahamu Kiswahili kwa uharaka na kuweza kujifunza baadhi ya maneno ambayo tumeweza kuwa tunayasikia kila siku. Hii ni Kiswahili Mtaani. Mimi ni Rona Mabai kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kuandalia matangazo haya na kipindi hiki, hatuna la ziada. Bye bye, tukutane kwa wakati mwingine.